Kwa sababu wameongeza watu, wameongeza quality kwenye flanks. Bado inawezekana akaongeza center back mwingine ambaye bila shaka atakuwa anakuja kuongeza ubora mwingine. Unapozungumzia mchezaji ambaye ni international, basi unakuwa unaweka expectations zako high kwamba atakuja mtu ambaye ana uwezo. Of course kama ndiye anakuja huyo ambaye anahusishwa, basi maana yake moja kwa moja anaenda ku add quality pia kwenye center back. Defense ukisema sio tu mabeki peke yake, ni kuanzia kwa goalkeeper, hiyo yote ni defense. Kwa hiyo goalkeeper wameweka top quality goalkeeper. Djuma kila mmoja anamfahamu ubora wake. Bryson usajili wake naweza nikaukompea kama wa Kibwana Shomari. Kila mmoja alikuwa anachukulia kama ni usajili ambao inawezekana ni wa kawaida sana, lakini umeprove yeah.
Baadhi ya watu.
Wengi sio baadhi, 90% naweza akasema wakati ule anasajiliwa Kibwana Shomari, kila mmoja leo ni usajili wa kawaida, lakini umeenda kuongeza quality kwenye ule upande. Haiwezi kulingana quality yake na Shaban Djuma, lakini umeenda kuimprove tofauti na msimu wa nyuma yake. Kwa hiyo Bryson naye na compare usajili wake kama hivyo. Kwa namna moja au nyingine defense ya Yanga imeenda kuimprove. Kwa tutegemee kwamba tunaweza tukapata more assist kutoka kwenye flanks and fullbacks zao, lakini pia katika eneo la beki wakati huenda ubora pia ukaimarika, kwa sababu pia na golini kuna mtu ambaye amekuja mwenye experience ya kutosha na quality ya kutosha, kwa anaweza akasaidia kwenye kupanga ukuta wake na yeye mwenyewe akiongeza ubora wake ndani ya lango, labda Yanga anaweza akaruhusu goli chache msimu uliopita tofauti na msimu huu.
Kitu nataka niongezee hapo. Ukitazama sasa katika beki ya kushoto Bryson Adeyum pamoja na Yasini Mustafa. Hawa Ambangile Jojob pengine na Nasir Alfani, tuwatazame kila mmoja, nani ambaye yuko bora zaidi ya mwenzake kwa kuwaangalia kwa haraka haraka, licha ya kwamba amemzungumzia Bryson.
Kwangu mimi nafikiri Bryson kwangu mimi yuko superior, yuko juu kulinganisha na hao wawili. Unajua shida ilipo Mkai ni kwamba unapocheza KMC na unapocheza na Yanga ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa sababu tayari ameshasajiliwa ndio maana nimesema hivyo, lakini pia nitahitaji kumuona na yeye akicheza Yanga, kwa sababu hata Yasini wakati yuko Polisi jinsi alivyokuwa na perform, kwa performance za hali ya juu hasa kwenda mbele pia, lakini alivyokuja Yanga ni kama kuna muda kama aliwekewa hand brake hivi, yani kwenda mbele alikuwa sio wote mafullback wote wawili. Na hata kuna kipindi Ndairagije alikuja hapa akawa tunasema kwa nini labda sio mafullback wa Yanga, kwa nini alienda na Israel Patrick na Bryson, akatuonesha angalia hata kwa takwimu kwamba Bryson na Israel Patrick walikuwa wanasogea zaidi mbele, wanatengeneza, wana assist, lakini Kibwana na Yasini walikuwa hawaendi mbele kutengeneza nafasi. Kwa hiyo inawezekana labda makocha walikuwa wanawaambia tunataka defensive solidarity, tunataka tuzuie, nyinyi bakini, waache wakwenda mbele waende. Labda ndio maana tulikuwa tumuoni sana Yasini akisogea sana juu ya Kibwana. Kibwana hapa nafikiri raundi ya pili ya msimu ndio tumemwona sana jinsi anavyosogea. Alikuwa asogei sana kwenda mbele, lakini raundi ya pili ya msimu tumemwona tena, sio raundi ya pili tena pase.
Yeah.
Alivyokuja Nabi. Alivyokuja Nabi ndio tumemwona Kibwana anakwenda zaidi. Kwa hiyo hatuwezi jua, kwa bahati mbaya wakati Nabi amekuja Yasini alikuwa majeruhi. Kwa hiyo hatujui labda naye Yasini inawezekana angesogea sana juu na tungeona labda quality nyingine tofauti. Adeyum nafikiri yupo in between, yani yupo katikati. Kuna muda unaweza ukasema amekuja, alafu kuna muda unamuona kama no, bado kama anahitaji kitu kingine tena cha ziada. Unaweza ukasema labda awe squad player kwamba okay, siku labda ambapo kuna mtu fulani hayupo tunahitaji wewe ucheze. Kitu ambacho kwa kocha na wanayanga kiujumla, kitu ambacho ninaamini hawawezi kuhoji kwa Adeyum, na nitashangaa sana wakikioji, kujitoa kwake uwanjani. Kitu ambacho naamini hawawezi ubora ujue ni kitu kingine. Yaani ubora na kipaji aidha unacho au hauna. Maana iko tena ni Mungu saa nyingine anakujalia hiyo talanta.
Yes.
Lakini kujitoa kwa Adeyum uwanjani, nafikiri hakuna mwana Yanga au kocha yote ambaye anaweza akahoji. Huwa akiingia uwanjani akivaa ile jezi anamaanisha biashara kweli kweli. Kama anatakiwa kwenda kuweka mguu sehemu ataweka, kama anatakiwa kufanya tackling, kama atataka kupambana atapambana. Kama utaona ubora wake uko chini, iko ni kitu kingine, kwa sababu hatuwezi kulazimisha wachezaji wote ubora wawe sawa.
Kuna maoni yanatoka kwa kocha Joseph Kanakamfumu hapa, ananitumia anasema, nimeona Yanga
Wakiongelea kikosi chao cha wachezaji 28, lakini kwangu naona bado Yanga wanapenda kukumbatia tu wachezaji wasio na msaada kwenye timu. Simaanishi hao sio wachezaji, hapana, ila ubora ndio kitu muhimu, hasa timu inapojiandaa na uwakilishi wa kimataifa na kutafuta ubingwa wa Tanzania. Ili kufanya hivyo kwa kumkumbatia Said Makapu na Mahadhi ambao kimsingi wameitumikia miaka yao mingi kukaa benchi. Hivi sasa naona bado wanang'ang'ania Paul Godfrey, Adeyum Saleh na Ditram Nchimbi ambao kimsingi ilikuwa ni bora kuwatoa hata kwa mkopo kwenda timu nyingine kuliko kuendelea kujaza nafasi za wachezaji ambao kwa mtazamo wake yeye kocha Joseph Kanaka Mfumu watakaa zaidi benchi.
Hivi.
Lakini decisions ya nani anaondoka bado Yanga na Simba hawajafanya sana hizo decision.
Yeah.
Tunawasikia wachezaji ambao wanaingia. Hatujasikia wachezaji ambao wataondoka katika hizi timu.
Pengine yeye anatoa tahadhari sasa kwa sababu dirisha bado liko wazi na hawa Young Africans bado hawajawatangaza wachezaji wanaowaacha.
Nadhani tahadhari yake imekuja zaidi kutokana na wachezaji wao kushiriki katika michuano ya Kagame.
Ya Kagame.
Lakini kwa plani za hii timu wasingeweza wao pamoja na Azam ambao wameshiriki michuano wasingeweza kuacha hawa before hii michuano, kwa maana hiyo ungalazimika kuwachezesha wakina Shomari, wakina Mukoko na wengineo ambao wako kwenye timu ambayo mara nyingi inaanza.
Kagame.
Otherwise wachezaji kama hata wakina Job wametumika tu basi mradi kuwa na mchanganyiko kidogo katika hii michuano, lakini otherwise hili anaongea Kanaka Mfumu lingekuja baada ya Yanga kutangaza kikosi chao kamili na haya majina yangekuwepo.
Chake Tuende mbali labda, pia tusiweze kupuuza ujumbe wake na maoni yake. Kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake kwa jinsi anavyoangalia kutokana na performance ya mchezaji kwenye msimu uliomalizika. Yuko sahihi kwa asilimia ngapi? Huyu ni kocha pia.
Saizi itakuwa ngumu kusema chochote, maanake zipo rumors kwamba labda Said Makapu anaweza akatolewa kwa mkopo. Kwa hiyo kama utaongea chochote alafu ikitokea tu kesho kuna baadhi ya wachezaji ambao wametolewa kwa mkopo kati yao waliowataja, basi atakuwa yupo sahihi kwa asilimia nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona sio sehemu sahihi ya kuweza kuongea. Ni kama alivyosema Edo, unasubiri kwanza kile kikosi kamili ambacho kitatangazwa, alafu unaweza kusema kwamba huyu mchezaji hakustahili, na hata hiyo bado haiwezi kuwa 100% kama utakuwa upo sahihi. Saa nyingine mchezaji anakuweza akakushangaza. Kuna mchezaji ambaye labda Nabi anaweza akawa ashamuona kwamba huyu mimi nina uwezo wa kumtumia kwa season ambayo inafuata, taratibu yeye akaweza kumuimprove na akafanya vizuri kwa msimu ambao unafuata. Kibwana, watu wengi walikuwa wanaongea kwamba alikuwa hana uwezo wa kwenda kuoverlap akaisaidia timu kwenda kushambulia. Bado hajawa na uwezo huo kwa kiasi kikubwa, lakini mwishoni mwa ligi angalia ile pasi ambayo alipiga.